Okay, inakuwaje familia? That's what's up, naitwa Talent. Karibu katika YouTube channel yangu. Niko na mafua leo kinoma noma, ndio maana sauti yangu mnaisikia kama jinsi ambavyo mnaisikia. Okay, leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukaepusha tatizo la kuichosha processor yako unapokuwa unafanya mixing actual. Yes, namna gani ambavyo unaweza kuepusha kuichosha processor yako ya kompyuta yako ikaja kukufia ghafla before hata hujakuwa na budget ya kununua mashine nyingine. Sawa eh? So nikukumbusha wewe ambaye hujasubscribe, please nakuomba subscribe, bonyeza kitufe cha alama kengele ili twende sambamba pale nitakapokuwa naachia mavideo mapya kama haya. Wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuyapokea kila siku. Sasa namna gani ambavyo unaweza ukaapply hizi zaga na au ukafanya namna gani ambavyo ukafanya ili kusudi mashine yako kazidi kuwa active, isichoke na ikakaa muda mrefu zaidi huku unaendelea kufanya mambo yako ya production. Actually mambo ya production bwana yanakuwa yanachosha sana kompyuta. Kwa hiyo usipokuwa makini yanaweza kukuletea matatizo katika kompyuta yako, hasa kwenye upande wa processor. Sometimes inaweza kafikia hatua ukawa unafungua vitu vidogo na mashine ikawa na scratch kwa sababu processor inakuwa inachoka. Sasa namna gani ambavyo tunaweza tukafanya ili kusudi mashine yetu kuendelea kuwa active, isichoke na ikakaa muda mrefu zaidi katika matumizi ya production. So kitu cha kwanza ambacho unapaswa kukifanya ni kutoa vyombo vyako katika mfumo wa wave. Umeona? Katika mfumo wa wave, sio katika mfumo wa data. Unajua kuna katika mfumo wa data na katika mfumo wa wave. Mfumo wa data ndo haya ma Purity, sijui ma Nexus ukifungua kama hivi. Sasa haya yanakuwa yana maprocessor, yana nini, haya yanakuwa yanaungurumisha mashine kweli kweli. Kwa hiyo processor inakuwa inafanya kazi, sometimes inakuwa inafanya kazi mpaka inakuwa ina over control. Sasa wewe unakuwa sio rahisi kujua, lakini vitu vinakuwa vinachemka kweli kweli katika hiyo time. Kama unatumia laptop au kompyuta, jaribu kuigusa, unaweza kukuta ya moto sana. Lakini kwa kutumia njia hii unaepusha mazagazaga hayo, unaepusha lifetime ya kompyuta yako inazidi kuwa ina work hard na inakuwa katika health ya kutosha, sawa eh? So utakachokuwa unakifanya ukiwa katika mfumo wako wa data na kila kitu, sawa eh? Unakuwa piga beat yako kila kitu, fanya arrangement kila kitu. Unaweza usifanye mixing kabisa, panga kila kitu, fanya kila kitu. Unaweza kufanya mixing kidogo kwa mbali, usifanye mastering. Then baada ya hapo njoo hapa kwenye file, njoo kwenye export, shuka mpaka hapa kwenye all playlist tracks, sawa. Njoo hapa from song start, ukibonyeza hapo ina maana papo utaselect folder ambako unataka sasa hizo zaga zitoke, sawa eh? Utaandika hapa zaga, ukabonyeza select, ukaweka folder lako hapa pap, ukaselect. So baada hapo ukibonyeza start, ina maana inaanza kutoa chombo kimoja kimoja ulichokitoa, chombo kimoja kimoja ulichokitoa. Na baada ya kumaliza, basi hiki ndicho ambacho kinatokea. So hii ni mfano wa beat ambayo mimi nimepiga. Tuangalie. So very easy. Kwa hata kama ukitaka kuna kitu ongeza, unaongeza, haina shida. Yes, unataka kuongeza ba drums na nini. Okay, let's check. So hakuna kitu ambacho kinakuwa kimekulimit. Kama unataka kumix, kama unataka kumaster, una master kama kawaida. Umeona bana matatizo. Kama unataka ku-EQ, una EQ kama kawaida, lakini mashine inakuwa haingurumi chochote, yani kama kunakuwa hakuna chochote, kwa sababu just this are audio, hizi ni audio, kwa hiyo hazicomplicate mashine kitu chochote kile, you see. Yeah, kwa kutumia njia utaepusha kufanya mashine yako kwa yeah, processor itakuwa ina uhai wa kutosha, maana processor ndio moyo wa kompyuta, okay? So chukua hii kusaidia katika harakati zako za production, au sio? Inaitwa Talent. Okay, ukitaka kunicheki kama namba zangu hujaziona katika hii clip na ndio mara kwanza kabisa, angalia katika video zilizopita, ziko namba zangu za kutosha hapo kati. Mimi sina ziada, nikutakie kazi njema na mafanikio mema. Ciao.